Polisi katika kaunti ya Kisii wanamzuilia mshukiwa wa mauaji ya msichana mmoja aliyekuwa mwanafunzi katika chuo cha kiufundi mjini Kisii. Inadaiwa mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 25 alimuua msichana huyo anayedaiwa kuwa mpenziwe wa zamani kwa kumdunga kisu mara kadhaa shingoni na kisha kutoroka. Nelly Lusige na mengi zaidi.
Hii ndiyo iliyokuwa taswira katika kaunti ya Kisii, wenyeji wakiwa wamejawa na hamaki. Kwa mujibu wa majirani, mwanafunzi huyo kwa jina Lucy Boke amekuwa na mgogoro na mpenziwe wa kitambo. Inakisiwa kwamba kijana huyo kwa jina Steven Orengo alikuja kumtembelea binti huyo na baada ya muda mchache mzozo ukaibuka.
So vile tumepata ripoti tukakimbia tukapata amejifungia kwa nyumba, tukampembeleza afungue akakataa. So ndio tumeita reinforcement kutoka Kisii Police Station. Before wafike ndio wanafunzi wamekuja kutoka GIT, ndio wamevamia hiyo nyumba, wamefungua, wakamtoa nje, wakamchapa. Vile wamemweka nje, ndio askari wamekuja, ndio wamekuja kusaidia yeye.
Ndio uniletee kifunguo, ndio ukuje tupige story huku nyuma. Sasa ni kama time alikuja kufunga hii mlango, kijana akamsukuma wakaingia na yeye huko ndani. Sasa si tulisikia tu nduru. Kukuja tukapata huyo kijana amefunga mlango, tukashindwa kufungua. Sasa hiyo time.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Kisii Isaac Kimwele amesema kuwa mshukiwa huyo aliwasili katika eneo hilo akiwa amejihami vikali tayari kutekeleza mauaji hayo. Amesema kuwa wameweza kumkamata mshukiwa huyo, wanamzuilia katika kituo cha polisi cha Kisii. Sasa wakazi wamewaomba majirani pamoja na watu wenye umri wa makamo wanaoishi na wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu au vile vya kiufundi kuwaangalia wanafunzi hao na kuwapa ushauri nasaha, pia kuwahimiza wanafunzi kuzungumza endapo wanakabiliwa na changamoto sawia na hizi.
Na amepelekwa na maaskari, hatujui kama wako polisi ama hospitali. Lakini lile ningeomba ni kwamba wanafunzi ambao wamekuja hapa kusoma, ningeomba wale wazazi ambao wanaishi na hao wanafunzi mahali wamepata nyumba, wao watiifu sana, wao wakijua jinsi huyo mtoto anaishi hapa hivi. Na ningeomba kwamba hasa watoto wasichana wapate ushauri kutoka kwa mpangaji ama kwa yule mwenye nyumba, ndio jambo lolote likitokea iwe kwamba inajulikana.
Nelly Lusige, TV 47.
Ni taarifa ya kusikitisha mno.